But mimi, nyinyi ni watu wangu, kuna viongozi huko wako kwa viti. Mimi sina mshahara, bado natafuta pesa kidogo kidogo. Nikipata nitaleta tournament December, nisipopata sitalazimisha. So December tulikuwa na tournament na mmeshukuru, ilikuwa tournament mzuri. Zile zawadi nilipledge, nilipeana kwa njia mzuri na mkaridhika. So naomba supporter wangu wale ambao popote mlipo, munisaidie niweke tournament nyumbani ili tuepushe mimba za mapema kwa watoto. And that is my focus. Focus yangu ni kuhakikisha hiyo Disemba, kwa sababu iko na muda mrefu. Hatutaki vijana wakuwe na nguvu ya kukulana na kupatiana mimba. Nataka hiyo tournament kitu, Mr. Speaker, tunachukulia tunajoku hapa sasa tunacheka. Inaweza kuwa ikuingii kwa masikio mzuri, inaweza kuwa wewe hujui maana ya president kujiongeza miaka ingine. Inaweza kuwa naongea ama tunaongea unafikiria ni mzaa, but hii kitu, Mr. Speaker, itakuja kuathiri hii nchi. Mfano, President former Uhuru Kenyatta ameretire akiwa na miaka kidogo sana, na akafanya term yake ya miaka 10 akaenda nyumbani. Lakini William Samoei Ruto ameona Wakenya ni wakumbafu na Wakenya hawajasoma. Yeye ameenda akachukua vibaraka zake tule tubunge. Kwanza huyu senator wa Nandi Cherargei. Cherargei was very useless person. Sijaiona mtu mjinga kama huyu Cherargei. Hata kama uko karibu na Ruto, kuja and catch me niende ndani,
Wewe ni samaki.
kwa sababu sisi hatuwezi kosa kuongea maneno ya nchi ati kwa sababu Cherargei anapigianga Ruto simu, ati Cherargei ndiye ana control State House. Bwana, hiyo ujinga Moi alienda nayo, hiyo ujinga yenye mnaleta Moi alienda nayo. Mr. Speaker, sisi kama wananchi hatuwezi kubali president aende miaka 7. Kama miaka 5 ndio tunaonanga ni ngumu, sembuse miaka 7. Ruto anataka aongeze miaka 7 ndiye aibe Kenya zaidi. Akishaiba achukue mali yake yote akimbie naye aende nje, asikae Kenya. Mr. Speaker, Kenya ni time ya kuamuka. Na unajua Ruto ni mjanja, ameenda akachukua mbunge mmoja, peleka mswada kwa bunge ya miaka 4, wewe peleka kwa bunge ya miaka 5, tujadili, tukuja Wakenya watakubali referendum. The more mtakubali referendum, hiyo not, hiyo imepita. Ruto anapitisha hiyo kitu asubuhi. Sisi tumesema, na mimi nasema, sio sisi. Juu nikisema sisi kuna wengine waoga hapa. Mimi kama Nuru Okanga napatia onyo William Samoei Ruto. Don't try, usijaribu kupima mdomo ya mamba inatoshana aje, itakumeza. Ruto, usijaribu kutuletea hiyo mswada yako ati uende miaka 7 na miaka 5 imekushinda. Sisi tunataka Ruto 2027 apake virago aende nyumbani na timu yake yote. Uwe ulitoka Azimio na uko UDA utaenda na yeye. Uwe ulitoka ODM na uko hapo utaenda na yeye. Sisi saa hii hatutambui kufa makanga, kufa dereva.
Mpaka Raila anguke.
Yote yote yote.
Asante.
Sisi saa hii tunataka Kenya mpya, tunataka kufagia vijana wakaapa wamesoma na wako na uwezo wa kusimama, wapewe viti. Sio kila wakati tunaabudu mtu alikuwa kwa serikali 7076 huko, baada yako tu kwa serikali hii ni 2024. Mambo ya 7076 baada ametuletea hapa sasa hivi. Tumesema sasa hivi tunataka fresh leaders, wale hawajaiba. Ruto ni mwizi, Gachagua mwizi, hao watu wote, timu yote, hakuna mwenye hajapora hii nchi. Wako na mashamba all over, eka 100. Mtu kama huyu rais former Uhuru Kenyatta hapa Kitengela ako na shamba 300 acres, alipata namna gani? Nani alimpea? Utoke Kiambu uende Kajiado kuwa na shamba 300 acres, na kuna mtu ako Western ni squatter.
Mr. Speaker, kindly, when I'm standing here, I want to inform very important issues in this Republic of Kenya.
1 minute.
Can you give me a chance?
You have been given 1 minute. Continue.
Don't speak more, keep quiet. Mr. Speaker, naongelea mambo nikimalizia mambo ya Sami, Sali, Samia, Sali.